Shirika la Madini la Taifa STAMICO limeingia makubaliano na benki ya KCB ili kuwawezesha wachimbaji wadogo kupata mikopo endelevu na kwa urahisi zaidi ili waweze kufanya shughuli za uchimbaji madini zenye tija. Makubaliano yamefikiwa Novemba 16, 2021 baada ya kusaini hati ya makubaliano MOU baina ya pande hizo mbili katika ofisi za STAMICO jijini Dar es Salaam. Akiongea wakati wa hafla ya utiaji saini, kaimu mkurugenzi mtendaji wa STAMICO Dr. Venance Mwase amesema STAMICO imeamua kubeba jukumu la kuwa kiunganishi kati ya wachimbaji wadogo na benki ya KCB ili kuwawezesha wachimbaji wadogo kukua na kuwa wachimbaji wa kati na wakubwa. Amesema katika makubaliano hayo STAMICO itawajibika kutoa utaalamu elekezi katika maeneo ya jiolojia, uchimbaji na uchenjuaji madini kwa miradi ya wachimbaji wadogo ambayo itafanya maombi ya mikopo na kuwasilisha kwa benki kabla ya utekelezaji wake. Dr. Mwase ameongeza kuwa wachimbaji wadogo wana umuhimu na faida kubwa katika kukuza uchumi wa nchi, hivyo makubaliano hayo ya uwezeshaji yatasaidia kuweza kuchimba kwa tija na kuweza kuchangia katika pato la taifa na kuongeza ajira kwa Watanzania. Amewataka wachimbaji wadogo kufuata taratibu zilizowekwa na kuheshimu makubaliano ili kuweza kunufaika na mpango huo wa kuwezesha wachimbaji wadogo kupata mikopo kutoka taasisi za fedha ambazo zimeonyesha nia ya kuwasaidia. Kwa upande wake, benki ya KCB, mkuu wa kitengo cha huduma za Kiislamu Islamic Banking, Bwana Amor Muro amesema benki ya KCB imeitikia wito wa serikali wa kuwasaidia wachimbaji wadogo kifedha ili kuimarisha shughuli zao za uchimbaji na imeamua kukaa karibu na wachimbaji hao ili kuweza kutatua changamoto zao. Amesema katika makubaliano hayo benki ya KCB itawajibika kutoa mikopo kwa wachimbaji wadogo ambao watawasilisha maombi ya mikopo katika maeneo ya miradi ya uchimbaji madini itakayokidhi vigezo. Muro amesema KCB imeamua kushirikiana na STAMICO ili kuweza kupata ujuzi wa kitaalamu kuhusiana na uchimbaji mdogo kwa kuwa shirika hilo lina uzoefu wa kutosha katika sekta ya uchimbaji wadogo. Hivyo anaamini ushirikiano huo utawezesha kuweka taratibu zitakazowezesha kutoa mikopo kitaalamu. Amesema KCB tayari imeshatumia kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 4.5 kutoa mikopo katika sekta ya uchimbaji madini na sasa imeamua kujipambanua katika sekta ya uchimbaji mdogo ili kuleta tija na kuwafikia wachimbaji wengi zaidi. STAMICO ikiwa ndio mlezi wa wachimbaji wadogo inaendelea kutekeleza mikakati yake ya kuendeleza shughuli za uchimbaji mdogo nchini ili uwe wenye tija na kuchangia ipasavyo katika uchumi wa nchi yetu.